Saidi Juma Kinyogoli au Sheikh Saidi Kinyogoli. Mimi ni Tanzania, mtu wa Dar es Salaam, mtu wa Mbagala. Kwa lugha rahisi naweza kusema ni chotara, Kizaramo na Kindengereko, kwa maana natoka katika makabila haya ya Pwani. Babangu ni Mzaramo, mamangu ni Mdengereko. Asili yangu ni Dar es Salaam, lakini nimelelewa, nimekulia na maisha yangu nimeishi kwa eneo kubwa sana hapa Mbagala. Ni baada ya kuangalia hali ya Mbagala na kuna vitu pia vimenisukuma, nimeona awamu hii watu wengi katika vyama tofauti tofauti walioteuliwa kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kuwa wabunge wa Mbagala ni watu ambao hawaijui Mbagala. Kwa hivyo huko nyuma kama kulikuwa kuna masikitiko, maana yake awamu hii tulipokuwa tunaelekea tungeenda kulia zaidi, tungeenda kuumia zaidi. Sasa jambo hilo limenifanya nistuke kidogo, niogope na likanipa shinikizo niingie katika kinyang'anyiro hichi kwa ajili ya kugombea, kuwania nafasi hii ya kuwa mwakilishi ili niende nikaondoe changamoto kadha wa kadha ambazo naziona zipo katika jimbo la Mbagala. Na vipaumbele vyangu vitano kwa maana ya elimu, afya, ajira, miundombinu, lakini pia sanaa, burudani na michezo. Hivi vitu vyote vinakwenda kuyahusu maisha ya watu wa Mbagala kwa ujumla wake. Mfano, katika elimu kuna changamoto kadha wa kadha, michango holela holela. Katika jimbo la Mbagala tunataka kuondoa hizo changamoto, lakini pamoja na yote hayo kuna kitu ambacho kimekosekana katika ubongo wa vijana. Yaani ubongo wa vijana una njaa, ile njaa ambayo ipo katika ubongo wao kwa kukosa ujuzi au maarifa ya maeneo fulani fulani umesababisha hasira, hasira kwa vijana, hasira kwa Watanzania. Sasa hasira hizi zinapelekea leo kinaweza kikafanyika kitu kizuri, lakini kijana akatukana kile kitu kizuri. Leo inawezekana kabisa watu wakawa wanazindua madaraja au barabara, barabara inazinduliwa au madaraja yanazinduliwa, lakini ikipostiwa ile kitu katika social media, unaona mtu anakwenda ana comment pale matusi, ana comment vitu vibaya. Kwa nini? Kwa sababu huyu kijana hajashibishwa katika ubongo wake. Ndio nikipata ubunge nitaanzisha senta, kituo maalum kwa ajili ya kukuza uelewa wa vijana. Kwanza kuwafanya wajitambue kwa maana ya uzalendo ni kitu gani kwao, lakini pia wapate ujuzi wa kuweza kujitengenezea yale maisha yao, taratibu zao. Kwa hivyo wakitoka katika hicho kituo, kuna vituo vya namna hii vinatengenezwa vituo kwa ajili ya kuwasaidia watu walioathirika na madawa ya kulevya, nasikia kuna vituo vya wazee na nini mfano hivyo, lakini kituo kwa ajili ya kumfanya kijana ajitambue. Sasa leo unaweza kukuta kijana ana nguvu, ana afya, pengine na elimu anayo, lakini analalamika. Kumbe kuna kitu kidogo kinatakiwa kiingizwe katika ubongo wake, ajue yeye mwenyewe ni rasilimali kubwa, barabara hizi na vitu mfano hivyo. Kwa hivyo tutakwenda kutengeneza kituo ambacho kitakwenda kuwafanya vijana wajitambue. Katika eneo la afya, kumekuwa kuna changamoto nyingi sana. Mimi mara nyingi napenda kuwa mkweli. Serikali na malalamiko yote waliolalamika watu, lakini serikali inafanya alau kwa sehemu fulani, inafanya alau kwa sehemu fulani. Sasa kitu kingine kinachokosekana, tunakuja kuumizana sisi wenyewe ambao tunapewa yale majukumu. Mfano, leo unakwenda hospitali, mhudumu anamfanyia dharau mgonjwa, anampiga teke, na bado tutaenda kulaumu serikali. Tunakuwa kama watu tuliochanganyikiwa, pasipokuwa na dawa, pasipokuwa na vitu vinavyohitajika, sijui mikasi, sijui vitu gani hospitali, tutailalamikia serikali kwa sababu ndio jukumu lao. Lakini hata hili la kuongea na mtu vizuri kwa lugha nzuri, mgonjwa kumnyenyekea nayo, tuilaumu serikali. Ni kwamba wauguzi wengi wa afya wamesahau wajibu wao, nafasi yao. Kwa hiyo nitakapokuwa mbunge katika jimbo hili la Mbagala, nitaanzisha semina za mara kwa mara kwa wauguzi na madaktari wa afya, kwanza kuwakumbusha wajibu wao, lakini kuwajaza maneno yale ya kiroho ya matumaini na kuwaonesha hii kazi waliokuwa nayo ni karama kubwa sana. Kwanza wao watimize wajibu wao kwa kuwa wanyenyekevu, kuwa wazuri, kuwa wema kwa wagonjwa wao, alafu baada ya hapo malalamiko yao sasa yatakuwa yana haki ya kuwepo, kwa sababu wamefanya kazi nzuri, kazi kubwa, lakini hakuna malipo yanayofanana na ukubwa wa kazi waliofanya. Lakini hili nitalifanya na nina imani Baada ya mwaka mmoja tu wa kuwa katika nafasi ya kuwawakilisha watu wa Mbagala, wagonjwa katika ardhi ya Mbagala wakienda hospitali watakuwa wanahudumiwa kama watu wanaotokana na familia za kifalme. Kuhusu miundombinu, Mbagala kuna mitaa mpaka sasa hivi haiunganiki katika barabara nzuri. Nitakwenda kushauri, nitakwenda kuomba. Mimi unajua sitoenda bungeni kama mbunge kilaza, kwa sababu eti kati yangu na serikali kuna kitu kinaitwa upinzani. Basi kazi yangu iwe kupinga kila kitu. Sina lengo hilo. Nitakachokwenda ni kushauri panapotakiwa kushauriwa, nitakosoa, sitokuwa mnyonge, nitakosoa panapotakiwa kukosolewa, lakini pia nitaomba kwa ajili ya watu wa Mbagala. Mama zangu miaka miwili iliyopita jimbo la Mbagala waliorodheshwa, wakaambiwa kwamba kuna mikopo wataletewa na wakaambiwa wafungue akaunti katika mabenki. Akaunti zile walifungua kwa shilingi 50,000 50,000, na zile akaunti zina masharti. Unajua akaunti za mikopo ukifungua, maana yake utakachopata ni ule mkopo unaoingizwa. Ile 50,000 usipoingizwa ule mkopo, maana yake imepotea. Sasa zile 50,000 50,000 wamefungua mikopo, na baada ya kufungua hakuna mikopo iliyoingizwa. Huu ni mwaka wa pili wanalia. Hata zile 50,000 50,000 zao pia zimechukuliwa, ambazo zingeweza kuwafanya waendeleze biashara zao za mahindi na mihogo mabarabarani, lakini hawanazo tena. Kwa hivyo wamebaki wana vilio vikubwa sana. Mimi nimefanya tafiti, hichi kitu kimeniumiza sana, lakini nimegundua kwamba mikopo sio kwamba haitoki kutoka katika serikali na kutoka kwa wahisani. Kupitia katika mfuko wa halmashauri kuna mikopo, kuna fedha zinatolewa kwa ajili ya mikopo, lakini kwa ubadhirifu wa bunge na wahusika wengine wanatengeneza vikundi hewa, wanachukua zile pesa kwa maslahi yao. Mimi nimechukua ahadi katika jimbo la Mbagala baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa watu wa Mbagala, nitaandaa SACCOS ya jimbo ambayo itazishirikisha fedha hizo kutoka halmashauri na fedha katika mfuko wa jimbo. Nitaandaa SACCOS ya jimbo ambayo itakopesha vikundi vya kina mama, mtu mmoja mmoja, na mikopo yetu haitokuwa na riba. Kwa maana sanaa, michezo na burudani. Mimi ni mwanamichezo, nimecheza mpira wa miguu hata wakati fulani miaka ile Jangwani pale, wakati wa mzee Tambwelea marehemu, wakati Yanga ile ya watoto, na mimi nilikuwa miongoni mwa watu pale, na hata ukienda katika makablasha yao kumbukumbu zipo. Katika eneo la michezo, hilo eneo tutalifanyia kazi kwa nguvu kubwa, na Mbagala ni eneo ambalo lina vipaji katika mpira, kina mama na kwa wanaume, na tunajua kuna majina makubwa pengine wale wachezaji A-list kabisa katika Tanzania miongoni mwao wanatokea Mbagala, kina Samatta na wengineo. Kwa hivyo vipaji mfano hivi tutakwenda kuvikuza kwa kutengeneza vituo na kwa kuviboresha vituo vilivyopo vya kukuza vipaji vya watoto na mambo mengine mengine. Kwa hivyo hivi ni vipaumbele ambavyo mimi ninavyo na nitavisimamia, na nina imani watu wa Mbagala wakinipa kura za kutosha watakwenda kunufaika na ushiriki wangu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.